Tanzania BAKWATA limesema kuanzia sasa shughuli zote za UMRA ama hija ndogo zitakuwa chini ya baraza hilo, kwa kuwa taasisi zilizokuwa zinashughulikia kusafirisha waumini kwenda hija kusuasua katika kutekeleza ipasavyo taratibu za kusafiri. Tamko hilo limetolewa na katibu wa BAKWATA Suleiman Lolila katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kubainisha kuwa BAKWATA inaandaa safari za UMRA za kila mwezi kuanzia sasa zitakazoanza mwishoni mwa mwezi Januari. Ine BAKWATA imeeleza kuwa imeanza kutoa nembo ya halal kwa bidhaa zinazokidhi matakwa ya ukaguzi na utaratibu unaozingatia sheria za dini ya Kiislamu.
Za UMRA ambayo tunaita hija ndogo kwa ajili ya waumini wake. Safari hizo zitafanyika kila mwezi na itakuwa safari ya siku 10, siku 5 zitakuwa Maka na siku 5 zitakuwa Madina. Sasa sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, hili swala la UMRA tumekuwa hatulifanyi kwa muda mrefu, lakini tupokuta kwamba kidogo kumekuwa na pengo katika wale ambao wanaopeleka wamekuwa wachache na hawapo. Sasa sisi kama Baraza Kuu tukaona hili pengo tulijaze haraka sana, na tunalijaza si kwa muda, tunalijaza kwa kudumu. Sasa maana tumeona taasisi ndogo ndogo zinashindwa na wengi. Kwa mfano mwaka huu sijui kama yupo ambaye amepata kibali cha kupeleka watu UMRA. Zinaangalia ubora wa bidhaa katika misingi iliyopangwa ya TBS. Sisi tunaangalia ubora unaohusiana na uhalali peke yake. Sasa sisi tunaamini kwamba kile kilichopigwa nembo ya TBS tayari ina maana kimeshakuwa halali katika misingi ya afya na kadhalika na kadhalika. Lakini sisi tunachoangalia, je, haramu halali vipi? Basi hilo ndio jukumu letu. Sasa hatuna lazima sana ya kukaa na TBS, ili mradi wizara imeshamruhusu TBS apige muhuri wake, basi na sisi pale alipopiga na sisi tunaweka chini yake kwamba hii kitu ni halali. Kama si halali hatupigi.